Swadakta mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa siku yako imekuwa njema jinsi yangu ilivyokuwa. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio, tuweze kukuhabarisha kuhusiana na yote ambayo yameweza kujiri siku hii ya leo. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada, tutangulize yaliyomo. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aitaka mahakama ya ICC kuchunguza makundi ya kigaidi nchini anayodai yanafadhiliwa na serikali.
Start engaging the International Criminal Court. The activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
Rais William Ruto asema kuwa miradi ya maendeleo imetokana na ushirikiano wa viongozi serikalini.
We are beginning to see the fruits of the unity of our country, the coming together of leaders working together towards a vision of transformation for our country.
Afisa wa tume ya IEBC ashambuliwa na kuuawa eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Mom was attacked kwake nyumbani Utange, and the way it's vile inaonekana, these guys just wanted kumaliza mamangu, which they have achieved. So
Serikali ifanye bidii hawa wahalifu wasimalize Wakenya kiholela namna ile.
Na mwanafunzi wa gredi ya saba abakwa na kuuawa katika kaunti ya Kirinyaga.
Mtayarisha kwenda shuleni Jumatatu, tulikuwa tumemnunulia uniform. Karo kama kawaida, kama mzazi anajiandaa kwa karo ili mtoto wako akirudi shule awe mtoto wako smart. Lakini kwa sasa badala ya kuenda shule, mtoto wetu tunampeleka kwa mchanga.
Na mkumbuka taarifa hizi mtazamaji, pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTVKenya. Sema nami kwa kupitia nambari ya simu ya 0782705705, nami nitakuwa nasoma jumbe zako kadri muda unavyosonga. Tuanzie kaunti ya Embu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kwamba kuna mipango ya serikali ya kitaifa kurejesha makundi ya kigaidi yaliyoharamishwa eneo la Mlima Kenya katika juhudi za kudhibiti ushawishi wake katika eneo hilo. Gachagua ambaye sasa anaitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuanza uchunguzi kuhusu uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa na makundi hayo miaka ya nyuma. Pia anataka mahakama hiyo kuangazia mkono wa sheria katika kukiuka haki za kibinadamu kufuatia visa vya utekaji nyara nchini. James Mwangi huyu hapa na taarifa hiyo.
Serikali ya Rais William Ruto inapoendelea kukosolewa kwa madai ya kuwakandamiza wanaopinga sera zake, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na madai ya kurejea kwa makundi ya kigaidi yaliyokuwa yanawahangaisha wakosoaji wa serikali hasa kutoka eneo la Mlima Kenya katika utawala wa hapo awali.
In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance.
Akizungumza katika kanisa Katoliki la Guardian Angel eneo la Tetu, kaunti ya Nyeri, wakati wa ibada ya Jumapili, Gachagua amedokeza kuwa makundi hayo yalibuniwa kuhangaisha waliokuwa wanapinga sera za serikali ya rais wa pili wa taifa hili.
That gang, father, descended on the people of this region with brutal efficiency.
Gachagua sasa akiwataka wandani wake kutafuta mawakili mashuhuri watakaokusanya ushahidi wa kutosha kabla ya kuwasilisha kesi dhidi ya serikali katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kwa kufadhili makundi ya kigaidi ili kuhangaisha Wakenya na kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu.
Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity. And start engaging the International Criminal Court and the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
Amekemea asasi za usalama kwa kuendelea kupinga uwepo wa makundi hayo badala ya kuwalinda Wakenya. Wakati huo huo, Gachagua amekemea viongozi wanaoendeleza siasa za uongo, akirejelea visa vya utekaji nyara ambapo baadhi ya viongozi walidai kuwa waliokuwa wamedaiwa kutekwa nyara walijiteka nyara wenyewe.
We would like to ask our leaders waheshimu Wakenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa miili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro?
James Mwangi, Undugu TV.
Na sasa mtazamaji, hebu tugeukie taarifa ya tanzia. Afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC alipatikana nyumbani kwake eneo la Utange, kaunti ya Mombasa, akiwa ameuawa asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, Aisha Abubakar aliuawa na wavamizi wawili waliovamia nyumba yake wakitumia vifaa butu na kukatiza maisha yake ghafla, na huku mwanawe akipata majeraha mabaya na anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Mama huyo anatarajiwa kuzikwa kulingana na desturi za dini ya Kiislamu.
Tumeshtushwa sana na hichi kifo vile kimetokea, na tumetembelea ile sehemu imetokea ile incident. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Wameruka kuta mbili, wameruka main gate, wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama, na kuna askari ndani Masai. So vipi, tumeshangaa kuwa wale wamefika paka kwa mama, wakakata grill ya dining, wakaingia ndani ya nyumba na wakafanya uhalifu ule wameufanya. Wamechukua vitu kidogo sana kwa nyumba, wamechukua TV na kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini, hawakuchukua tena kitu kingine zaidi. Kwa hiyo ni jambo limetuhuzunisha, na hivi sasa tunatayarisha kuchukua mwili hapa Nyali Prim na tunapeleka mazishi.
I thank Allah. That's all I can say. Because yeye tu ndo mimi nategemea basi, because whatever has happened is unbelievable. My mom was attacked kwake nyumbani Utange, and the way it's vile inaonekana, these guys just wanted kumaliza mamangu, which they've achieved. So
Serikali ifanye bidii hawa wahalifu wasimalize Wakenya kiholela namna ile, watafutwe vilivyo, lakini mpaka wapatikane. Wamemtoa mama uhai. We don't know why. We are sad.
Naye Rais William Ruto ameshabikia siasa za urithi na ukabila kuendelea kudidimia katika serikali yake, haswa baada ya kuwajumuisha viongozi wa mirengo tofauti. Rais akidokeza kuwa tangia viongozi kuanza kufanya kazi pamoja, serikali inaendelea kufanikisha miradi ya maendeleo nchini. Aidha, amesema kuwa atapeleka miradi ya maendeleo katika eneo la Kerio Valley ili kuwanufaisha wakazi wa eneo hilo, haswa baada ya visa vya utovu wa usalama kudidimia.
Ni katika ibada ya maombi na kutoa shukrani katika eneo la Kerio Valley, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hasa baada ya kupata amani kwa kiasi kikubwa. Ibada hii ikihudhuriwa na Rais William Ruto, viongozi wa kisiasa wakiwemo mawaziri katika serikali yake. Rais Ruto akionekana kufurahia kuunganisha viongozi wa kisiasa na kusema kuwa katika uongozi wake wameshinda siasa za mgawanyiko na ukabila zilizokita mizizi nchini kwa muda mrefu.
Siasa short-sighted, siasa ya kuangalia uchaguzi ujao, sio generation ijayo. Siasa ya kuangalia ama kuendeshwa na chuki na migawanyiko na ukabila, tumekabiliana nayo. We have overcome the impediments. We have overcome what for many years held our country ransom.
Rais Ruto akiweka bayana kuwa tangia viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa kuanza kufanya kazi kwa pamoja, taifa hili limepiga hatua zaidi kimaendeleo na kushuhudia serikali kufanikisha miradi yake ikiwemo afya kwa wote na pia uzalishaji wa chakula kwa wingi.
We are beginning to see the fruits of the unity of our country, the coming together of leaders working together towards a vision of transformation for our country, transformation in agriculture that sees us produce more, transformation in agriculture that sees us manage the cost of living, transformation in our education that sees us employ 76,000 teachers, provide a proper mechanism for funding of our education sector, transformation in our health care provision that today we have 17 million Kenyans registered under health insurance, the highest since the independence of this country.
Eneo hilo la Kerio Valley limegonga vichwa vya habari kutokana na utovu wa usalama ambao umedidimia kwa kiasi kikubwa, Rais akiahidi miradi kochokocho ili kuendeleza maendeleo na pia kufungua mashule yote yaliyofungwa ili kufanikisha elimu.
Katika hii mambo ya Kerio Valley tuliweka pesa pale ya kuhakikisha kwamba zile shule zilikuwa zimevunjwa na bandits kwa miaka karibu 20 tuzijenge upya na tusifungue. Tunamshukuru Mungu ya kwamba kufikia sasa mashule 26 yamejengwa, yamefunguliwa. Na washukuru wanajeshi wetu walitusaidia in renovating some of the schools.
Aidha, ni hafla ambayo imewaacha Wakenya wengi vinywa wazi baada ya mbunge wa Tiaty William Kamket kuwakejeli wanaopinga rais na kusema kuwa wana uwezo wa kumhakikishia uongozi wa hata miaka 24.
Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza, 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 hata tunasambia wewe rais endelea kidogo.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amepuuzilia mbali tetesi na uvumi wa kuwepo uhasama serikalini na kuwataka Wakenya kuzingatia masuala muhimu ya ujenzi wa taifa. Akizungumza katika ibada ya Jumapili kaunti ya Embu, Kindiki amewataka wakazi wa Embu kutokubali kuchochewa na wanasiasa kumzomea kiongozi yoyote. Vilevile amewataka wakazi wa eneo la Mlima Kenya kutokubali kugawanywa katika maeneo ya Mlima Kenya Mashariki na Magharibi. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Baada ya kutoonekana hadharani kwa takriban majuma mawili hivi, hatimaye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amejitokeza leo hii akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Full Gospel Church Kamumu, eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Na huku kukiwa na uvumi kuwa uhasama kati ya Rais William Ruto na naibu wake, Kindiki amebaini kuwa hizo zote ni propaganda, kwani alikuwa katika likizo ya sikukuu.
Wakati nimepata hii kazi mpya, nikaomba siku kidogo tu na rais, nikamwambia kwa sababu ni Christmas, wacha nipumzike siku mbili ndio tuanze kazi Januari. Sasa hapo ndio story inaanza, sijui imetokea, sijui imekuwa nini. Na sasa tumerudi kazini. Mimi naona kuna watu wengi walikuwa wanaongea maneno, wakiongea na kusema mambo mengi. Nataka niwaambie tusiingie katika mtego wa wale ambao hawana mwelekeo na wale ambao wanataka kupotosha wale wengine.
Hulka ya Wakenya kukataa ujumbe wa rais ukisomwa katika hafla mbalimbali ukionekana kuongezeka haswa katika kaunti ya Embu. Profesa Kindiki amewataka viongozi wanaowalipa wananchi kuendeleza hayo kusitisha.
Watu wetu, tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. Ni makanatima. True to our calling, we remain committed. Na hii mambo ya vita na mashindano na mambo ya uchochezi tuwache kama taifa ili tusukume nchi yetu katika safari. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuchemsha wananchi, kuchochea umma. Unachemsha tu umma na hauna solution, hauna jibu.
Kindiki ameonekana kufurahia hatua ya Rais William Ruto kuchagua naibu wake kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki na kuwataka wakazi wa eneo hilo kutokubali kuchochewa na kiongozi yeyote kuwagawanya.
Kuna rais mwingine alikumbuka mtu ya saidi hii kuwa makamu wake. So mimi nataka niseme ya kwamba we are fit for purpose, we are ready for the job, we are clear on our mandate, and we need to call each one of us to order so that we respect each other, work together, build our country.
Baadhi ya viongozi walioandamana na naibu wa rais ni ikiwemo seneta wa kaunti ya Embu na wabunge kutoka eneo hilo. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, shukran sana Isaac Musyoka kwa taarifa hiyo, na taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi mtazamaji usiende mbali kwa kuwa bado tunarejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kwa Wakristo wote wa African Brotherhood Church na kanisa lote la Kristo kwa jumla, ningetaka kuchukua fursa hii kutuma salamu za mwaka mpya ili Bwana aweze kutukumbuka kwa mambo mengi na aweze kuwaonekania kwa mipango yake kama vile tunavyosoma Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba kila mwaka Mungu ako na mipango ya kila mtu na ako na mambo ya kumfanikisha kwa huo mwaka, yawe ni wakati unaofaa ama wakati usiofaa. Kwa hivyo kwa watu wote nawatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12.
Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale, utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Turejee hapa kaunti ya Machakos. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ameitaka serikali ya kitaifa kuwafanyia wananchi kazi bila kuingilia sekta zilizogatuliwa. Mwangangi akitoa mfano wa jinsi serikali imewaadaa Wakenya kufuatia mfumo mpya wa afya, akisema fedha zilizotengwa na serikali ya kitaifa kwa mfumo huo wa afya zingepewa serikali za kaunti, kwani sekta ya afya imegatuliwa. Alizungumza haya akiwa eneo la Kathome, kaunti ya Machakos.
I've done this research, I and other colleagues, four of them, all of us, total we are five. National government is implementing a social health care system that we have tried to look even in America where we have 50 states. Ya Kenya hapa it is costing 104 billion Kenya shillings. When we did a research, that is a program that can be resourced within a budget of not more than 400 million. Now, who is pocketing almost 103 billion? Which business does the national government ask to do what is counties? Health is devolved. Na mheshimiwa, you are the one tumekutuma bunge. Na usemi haya mambo, please. Siasa kando sasa, tuseme ukweli. In this case, we cannot have that kind of a scandal which is choreographed just to loot from Kenyans. Because that money, if it went to healthcare, hiyo ya that one system, hiyo 103 billion ingetolewa na ipatiwe healthcare, ile shida tuko nayo hapa Machakos ya madawa, na even shortage of staff wa healthcare, hatungekuwa nayo. Na tukikuja hapa tunataka kudanganya hawa wananchi. Tunataka kuambia gavana Wavinya hafanyi kazi, hapo aleti hii. Cost of living ya hawa watu wako wanaongoza ni ngumu. Taxes iko kule juu.
Tuelekee kaunti ya Embu ambapo wakazi wa kaunti ya Embu wamekashifu hali ya kutovumiliana kisiasa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo na kupelekea viongozi wa kisiasa kuzomewa hadharani. Matamshi haya yakijiri miezi miwili baada ya Rais William Ruto kuzomewa katika hafla ya kutawazwa kwa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Embu Peter Kimani na waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuzuiliwa kusoma ujumbe wa rais kwenye mazishi ya mwanawe aliyekuwa gavana ama aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Lenny Kivuti Ijumaa iliyopita.
Joto la kisiasa linapoendelea kupanda eneo la Mlima Kenya, baadhi ya viongozi wa kisiasa na wenyeji wa kaunti ya Embu wanahofu kuhusu uhasama wa kisiasa, hali ambayo imepelekea viongozi wa kisiasa akiwemo Rais William Ruto kusomewa na wenyeji wa kaunti hiyo katika mikutano ya hadhara.
Please, the people of Embu must work together with the president, not against the president.
Ni usemi unaojiri baada ya Rais William Ruto kuzomewa miezi miwili iliyopita alipohudhuria hafla ya kumtawaza askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Embu Peter Kimani na kuzuiwa kusoma kwa ujumbe wa rais katika hafla ya mazishi ya mwanawe aliyekuwa seneta Lenny Kivuti. Hali hii wanasema isipositishwa itatia doa sura ya kaunti ya Embu na kuzuia miradi ya maendeleo kuelekezwa katika kaunti hiyo.
It is unacceptable that leaders who are elected to represent us, leaders that are elected to bring us development, are the same ones that are bringing us down. It is clear these actions are going to deny us development going forward. And we as a people of Embu are going to stand our ground and say that going forward, we will not allow leaders to be the ones who are manipulating the people and organizing violence and denying us the development that we deserve.
Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao wakiongozwa na mkereketwa wa kisiasa Kiragacha Mwaniki wamewataka wakazi kukumbatia ustaarabu na ukarimu, wakiwashutumu wanasiasa kwa kupanga vitendo hivyo vinavyohujumu utawala wa Rais William Ruto.
Hapa Embu tunataka imani na tunaona ile maendeleo tunaletewa na serikali ya William Ruto. Hapa tayari ile imeanzia ground miaka 2, tunaona ni maendeleo mingi.
Aidha, wametoa changamoto kwa viongozi hao wanaopanga na kufadhili uhasama huo kuzingatia utendakazi kwa wenyeji badala ya kuendeleza migawanyiko eneo hilo la Mlima Kenya.
Maendeleo haiwezi letwa na mtu mmoja, negotiation haiwezi fanywa na mtu mmoja, hata hii ADR, kwa sababu mahali tumefika Embu sasa inataka viongozi warudishwe pamoja, washikane na waanze kuelewana. Haiwezi letwa na mtu mmoja. Kwa hivyo tunatarajia ikiendelea hivyo, we will have zero development in Embu.
Wito umetolewa kwa viongozi kukumbatia ushirikiano, kwani hawawezi leta maendeleo bila ushirikiano. Wakazi aidha wameraiwa kukumbatia amani.
Sisi tukiwa wakaaji wa hapa kwetu Embu na tukiwa wazaliwa wa hapa, sisi ni watu ambao tunaheshimu serikali sana. Hata ukisikia kuna watu wanakuja kuleta makelele, ni mzuri muwe mkijua hawa watu wanakuanga important, ndio wakuje kuleta nini, political strife in this county. Sisi wenyewe watu wa Embu sisi ni watu very peaceful. We respect the government, we respect the president, we respect anybody who is in authority.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Kutoka kaunti ya Embu tuelekee kaunti jirani ya Kirinyaga, na hali ya huzuni imegubika familia moja katika kaunti hiyo ya Kirinyaga baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 13 kubakwa na kuuawa kabla ya mwili wake kutupwa kwenye shamba la kahawa. Kwa mujibu wa familia hiyo, binti huyo aliwacha familia nzima nyumbani kwao mwendo wa saa 4 asubuhi na kutoweka. Hata hivyo, baada yake kutafutwa, mwili wake ulipatikana umetupwa mita chache kutoka nyumbani kwao. Aliyetekeleza unyama huo pia aliacha kitambaa shingoni mwake. Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Kerugoya ama kaunti ya Kirinyaga eneo la Kerugoya, huku uchunguzi ukianzishwa.
Huku wazazi wanapoendelea kuwaandaa wanao kurejea shuleni juma lijalo, wazazi wa Stacy Nyakio kutoka kaunti ya Kirinyaga wanaomboleza baada yake kuuawa na watu wasiojulikana.
Sisi tulikuwa tumemtayarisha kwenda shuleni Jumatatu, tulikuwa tumemnunulia uniform, karo kama kawaida, kama mzazi anajiandaa kwa karo ili mtoto wako akirudi shule awe mtoto wako smart. Lakini kwa sasa badala ya kuenda shule, mtoto wetu tunampeleka kwa mchanga.
Stacy mwenye umri wa miaka 13 na aliyekuwa mwanafunzi wa gredi ya 7 alikuwa akicheza na wenzake na baada ya muda usio wa kawaida hakurejea nyumbani, jambo ambalo lililazimu familia yake kumtafuta maeneo tofauti na hatimaye kumpata katika shamba la kahawa lililoko karibu na nyumbani wanakoishi akiwa tayari ameuawa.
Kaamua kukimbia ili tumtafute, sababu sio kawaida ya watoto wetu kupotea ama kuenda mbali, uanga waendi mbali. Kuja nimemtafuta sana mpaka Kibingo, nimemkosa, nikarudi huko nyumbani.
Lakini tumempata kwa kahawa kama ameuawa na amefichwa na majani.
Kulingana na ripoti iliyotolewa, marehemu alidhulumiwa, kuuawa na baadaye mwili wake kutupwa katika shamba hilo la kahawa. Sasa familia na wakazi wa eneo hilo wanataka haki kutendeka na kuhakikisha kuwa visa sawia vinakomeshwa kwani vimekithiri eneo hilo.
Not a first incident, it has happened severally, and so I would request the government to take initiative measures.
Kamati zote zikishikana, tafadhali tuone hii familia imetendewa haki.
Si tunataka serikali, sababu wenga wanasema wako na mkono mrefu na wenga wanafanya sheria, wachukulie sheria na tuambiwe ni akina nani hao walifanya hiyo mambo.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, tuangazie sasa makala maalum na kumbuka, matukio ya mikasa ya moto shuleni yalikuwa donda sugu katika shule mbalimbali nchini, haswa shule za bweni mwaka wa 2024, wanafunzi 21 wakipoteza maisha yao na shule kadhaa zikilazimika kufungwa. Wizara ya Elimu ikitaka kila shule kuhakikisha kuwa mikakati ya kukabiliana na mikasa hii imewekezwa katika kila shule na wanafunzi wakiraiwa kuwa wenye nidhamu ya hali ya juu. Mwanahabari wetu Mary Chalo anaangazia matukio ya mikasa ya moto shuleni mwaka wa 2024.
Mwaka wa 2024 taifa la Kenya limeshuhudia ongezeko katika mikasa ya moto shuleni. Mioto hii ikipora familia furaha zao na kuzitumbukiza kwenye huzuni. Shule ya msingi ya Endarasha ni kisa ambacho kiliwaacha wengi vinywa wazi, kwani moto huu ulizima ndoto za wanafunzi wachanga ambao walikuwa na mengi ya kuwafikia maishani. Kiini cha moto huu hakijabainika hadi kufikia sasa. Moto huu ukiacha familia nyingi na uchungu, kwani uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi.
Na watu wote wa Nyeri, huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia.
Naona pale tumeweka kondo ni pale, ndio mnaona kamba imewekwa pale, kwa sababu kama iko miili ambayo ilichomeka beyond recognition ambayo hatuwezi jua, miili ambayo ilichomeka beyond recognition ambayo hatuwezi jua, ndio tumeita hiyo homicide team kutoka Nairobi, na mkubwa yao hako hapa, nafikiria tutamuintroduce pia. Kutakuwa na uchunguzi pale kuweza kuona kama iko wale walichomeka beyond recognition, itaweza kuangaliwa DNA waweze kujulikana exactly ni akina nani.
Hata baada ya hapo, mikasa hii ya moto ilizidi kutokea kwenye shule za upili, haki ambayo ikisemekana kuchangiwa na utovu wa nidhamu na kukisiwa kwa wanafunzi wanatekeleza visa hivi kwa kuogopa mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Enhance the surveillance. If your CCTVs are not working, enhance. And don't just put CCTV for the sake of it. And they know that those CCTV are just there for the sake of it. Nobody even asks, nobody even cares. Once upon a time, if something gets lost in the wiring lane, that's when the principal says, we are going to access this.
Ni visa ambavyo vilipelekea shule nyingi kufungwa, kwani walimu wasingeendelea kukaa na wanafunzi shuleni bila kujua kesho itakuwaje. Kufungwa kwa shule hizi na haswa za upili kulilemaza masomo na kutatiza wanafunzi ambao walikuwa wanasubiria kukalia mtihani yao ya kitaifa.
Private the schools that whose boarding sections were closed, there is a safety manual that each boarding school is supposed to adhere to, and this is the manual that was used to audit whether they met the requirements, and those ones that did not meet were the ones that were informed individually per report that if you do not rectify, you will not open in January as a boarding, you will continue running as a day school because of the circumstances that we find ourselves in.
Mikasa hii haikuwaathiri wanafunzi pekee, Kwani wazazi walikumbwa na mzigo wa kutoa hela za kutengeneza na kununua vitu vipya vilivyoharibiwa na mioto hiyo. Huu ukiwa mzigo kwa wazazi, kwani wanafunzi wengi hawakusoma kwa muda mrefu na wazazi walikuwa na mzigo mwingine wa kulipa karo.
Kuna hii 1500 tuliambiwa tulipe, tukalipa kwanza, then sasa tunaambiwa ngiri 6. On top of that kuna watoto walichomekewa na vitu zao shule. Mpaka sasa tunaambiwa mtoto akuje shule na kila kitu. Of which tunaumia wazazi. On top of ulipe hiyo ngiri 6, ulikuwa umepewa 1500, uongezee ununulie mtoto kila kitu, ni kama anaingia form 1. Sisi wazazi tunaumia sana.
Kuna watoto wa form 4 wanangojea mtihani. Tumelipa fees. Hiyo fees haijatumika. Tumelipa chakula. Hicho chakula hakijatumika.
La kushangaza ni kuwa mikasa hii ya moto ilitokea hata baada ya mikakati ya kudhibiti mioto shuleni na haswa za bweni kuwekezwa. Sasa Wizara ya Elimu ikiamrisha shule zote kufata mikakati ile kikamilifu, na iwapo kuna shule ambayo itapatikana kutofata na kuhakikisha mikakati hii inawekezwa, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya shule hiyo.
Komiti yetu ya education iweze kufanya uchunguzi mwafaka kujua kwamba je, hizi maadili ambazo zitakana zifuatwe katika Ministry of Education kwa mambo ya usajili wa mashule unafuatwa ama ufuatwi.
We have very clear policies and regulations, and it appears that maybe we need to be more stringent to ensure that they are adhered to, and possibly this should be graduated into law.
Wito ukitolewa kwa walimu kuwasikiliza wanafunzi wanapoleta malalamishi yao na kuyashughulikia, huku wanafunzi wakiraiwa kwa wenye nidhamu shuleni na wazazi kuwalea watoto wao kwenye maadili mema ili kupunguza matokeo kama haya miaka inayokuja.
Hata nyinyi wazazi, ongelesha watoto wetu. Kuanguka kwa mtihani sio mwisho ya dunia, ambaye ati wanaogopa hii mtihani ndio wasifanye, ndio isijulikane nini nafanya. Chini nyinyi pia pastor na bishop, ombea watoto wetu, tuombee Mungu watoto wetu, kwa sababu ikiendelea hivi sasa, kama hiyo mbili imefanyika, mtaanza sasa hivi kusikia kila pahali, kila pahali.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, tumalize na za spoti. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Newcastle United ililaza Tottenham Hotspur mabao 2-1, Manchester City ikiicharaza West Ham United mabao 4-1, huku Arsenal ikitoka sare ya bao 1-1 na Brighton Albion.
Now Pedro Porro with a swinging cross towards